Ndugu zangu, mimi nimeelewa. Na tena kuelewa nilikuelewa, nimeelewa zaidi. Lakini nahitaji saizi nipate point ya mmoja mmoja. Napokaa hapa napoandika naandika vitu point ili nijue nalitatua vipi tatizo lenu.
Sawa sawa.
Na jinsi ninavyoona hilo tatizo la ndoa lina muda mrefu sana.
Sana.
Mnagombana bila sababu. Sasa mimi nataka nilitatue hili tatizo. Haya.
Anza kujielezea.
The first is red. Yaani mwanamke kwanza. Twende mama. Niambie.
Yaani mjumbe, mimi nakwambia nimechoka. Ninachotaka nataka talaka yangu. Nataka talaka yangu. Unashtuka nini? Ndio nishasema na ndio maamuzi niliyoamua ya mwisho.
Sasa mjumbe, hebu nisikize kwa makini. Unajua wanawake muda mwingine akili zao zinakuwa msikiatu kidogo. Mjumbe sikiliza. Huyu mke wangu mimi huyu nimemwoa sasa kwa ndoa. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Sasa huyu amenitoa mkuku mkuku kule twende kwa mjumbe na nikachukua nini talaka. Sasa mimi nampaje talaka, nampaje talaka wakati mimi bado nampenda?
Lakini kama huyu anadai talaka yake hapo kuna tatizo. Hawezi kudai talaka bila kuwa na tatizo.
Sawa. Hata kama kuna tatizo mimi nishamsamehe.
Ndio nishasema nataka talaka yangu mbele ya mjumbe hapa.
King'ang'anizo. Sasa mjumbe yeye ndo mwenye kosa. Mimi sina kosa na mimi nimeshamsamehe. Unajua vitabu vinasema kwamba samehe mara 70. Sio, unanielewa? Na mimi huyu nishamsamehe mara 490. Saba mara 70 hiyo.
Unajua, ngoja kwanza mnanichanganya akili hapa. Wewe unazungumza kukusamehe, huyu anazungumza talaka. Huyu anataka talaka. Toa go ahead. Unampa talaka haumpi?
Mjumbe, wewe tumekuchagua ili ututetee sisi. Ulisema utatetea wanawake na vijana wa kiume. Sasa kazi kwako. Mimi kama kijana wa kike nimekuja kuletea malalamiko yangu. Nataka talaka yangu.
Mjumbe wala sijali, mimi nishamsamehe, sitaki kutoa talaka bana, mimi nishamsamehe.
Wewe bwana, wewe bwana, wewe sikiliza nakwambia. Wewe unasema hutaki kumwacha, huyu anataka talaka. Unajua tukianza kuichambua sheria ya mjumbe, sisi sheria yetu serikali sisi, swala zima la ndoa. Ndoa yoyote inapoleta dosari ni tatizo kubwa. Sawa sawa na nyumba umejenga ikaanza ufa. Wanakwambia hivi, jenga ufa kabla hujajenga ukuta. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nataka nizibe ufa. Na serikali inasema unapoiona ndoa inakuwa na ufa, inatakiwa ivunjwe ianze upya.
Sawa mjumbe, sasa mimi namwachaje?
Sikiliza, wewe kama huwezi kumwacha, ipo hivi. Mimi kama mjumbe nitatoa mamlaka kifungo namba 235 A mkabala na 6.8 cha kumruhusu huyu awe huru, asiwe na mahusiano na wewe tena.
Faiza.
Kama wewe unataka hivyo sema, au kama unataka kumpa talaka, mimi nitakupa option ukampe talaka nyumbani kwako.
Basi sawa mjumbe, mimi nimekuelewa. Kwa vile unanijua unasema kwamba mtoto kililiwambe mpe. Basi sawa, mimi naenda kuandika talaka, lakini nitaandika talaka mbili.
Wewe, hebu kwanza tuwe sawa. Mimi nataka ili swala liishe. Kila mmoja awe na maisha yake. Huu mtaani kwangu mimi sitaki problem aina yoyote.
Sasa kwani wewe mjumbe, kwani wewe inakuhusu nini? Mimi
Ndio tushasema nataka talaka yangu. Wewe nini uking'ang'anizi?
Na mimi Na mimi nimekubali naenda kuandika talaka mbili sio tatu.
Sikutaki.
Wewe tuandika kuandika talaka.
Nataka talaka zangu zote tatu.
Hebu nisikilizeni.
Mara mbili sitaki.
Nisikilizeni. Mimi ndo mjumbe. Kuanzia leo huyu utakwenda kumpa talaka sasa kwa sio mkeo tena. Kwa hiyo naomba ukampe talaka. Kitachojiri kama hutompa talaka, mimi nitakuja kutoa maamuzi ya mwisho hapa. Mama, nendeni.
Twende ukalipe talaka yangu.
Kumesha nakupa 30.
Twende. Twende ukalipe.
Na mjumbe Sawa, na mjumbe nakwambiaje nitarudi.
Basi. Mjumbe wa. Ah, miguu juu. Mjumbe. Ninakusikiliza mama.
Ndio hivyo, najua utafanya vizuri jambo langu.
Ah, kazi utaifanya vizuri kutokana na mkono wako ulivyokuwa mrefu. Huwezi kufanya vizuri hapo mkono mfupi.
Hicho tu. Naelewa unapenda hela hatari.
Sasa mama, Haya ndio maneno.
Chukua na hiyo. Ndio usiniangushe sasa.
Si talaka tu.
Zote tatu.
Nataka talaka tu.
Talaka tatu.
Yaani akishindwa hata mimi nitakaa nitaziandika, after then nitagonga muhuri.
Hivyo hivyo.
Nakukubali hapo.
Mjumbe.
Moto.
Mjumbe.
Moto.
Mjumbe.
Moto.
Mjumbe. Yeah. Ah, bwana, kazi ya ujumbe hiyo. Sasa nitaiacha mimi. Aha.